Makamu mkuu wa Chuo Taaluma, Utafiti na Ushauri Elekezi, Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini, Profesa Provident Dimoso ametoa wito kwa wahadhiri wa chuo hicho kujifunza na kuhakikisha wanauelewa mfumo wa Learning Management System Model. Profesa Dimoso ametoa wito huo leo Juni 11, 2024 jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo hayo kwa wahadhiri wa chuo hicho cha mipango.
Kwa hiyo pia itaongeza usomaji na ujifunzaji kwa wanafunzi, kwa sababu kwa sasa hivi ikitokea mwalimu amesafiri, basi ile lecture haipo. Lakini sasa kwa mfumo huu mwalimu akisafiri bado lecture inaendelea. Lakini ikitokea mwanafunzi alikuwa anasoma amepata dharura, amesafiri nje ya chuo, hawezi kuhudhuria lecture. Lakini kwa mfumo huu anaweza kuhudhuria lecture. Kwa hiyo itaongeza ubora wa mafunzo yetu kwa wanafunzi. Na kimsingi chuo cha mipango mwaka huu kimesubmit mitaala 11 ikiwepo ya marudio na mipya kule NACTVET, inaitwa Diploma in Law. Sasa hiyo itafanya wanafunzi waongezeke kusoma kozi zetu kwa sababu tumeongeza idadi ya kozi.
Aidha, ameongeza kuwa wanafunzi watakaoanza mwaka huu chuoni hapo watatumia mfumo huo na wao wahadhiri watatumia mfumo huo kuwafundisha namna ya kutumia huo mfumo.
Itaondoa kile kikwazo cha umbali kusudi mtu asome. Kwa maana mwanafunzi anaweza akawepo anaishi Burundi lakini akasoma chuo cha mipango kupitia mfumo huu. Mwanafunzi anaweza akawa anaishi Kenya lakini kupitia mfumo huu anaweza akasoma chuo cha mipango. Mwanafunzi anaweza akawa anaishi Mtwara, kupitia mfumo huu anaweza akasoma chuo cha mipango. Kwa hivyo inaondoa ile distance barrier kwenye kusoma, lakini vile vile inaongeza convenience ya kusoma. Mwanafunzi sio lazima ahudhurie masomo yake kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Muda huo anaweza akawa yuko kazini, lakini usiku au weekend akaingia kwenye mfumo akaweza kuaccess material na akasoma. Na vile vile anaweza akauliza maswali na mwalimu akamjibu. Na vile vile anaweza akapata nafasi ya kujadiliana na mwenzie kwamba mwanafunzi mmoja yuko Kigoma na mwanafunzi mwingine yuko Mtwara na mwanafunzi mwingine yuko Arusha, lakini anaweza akapata platform ya kufanya group discussion. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao utawafanya hata watu ambao wako busy na kazi zao wajiunge na chuo cha mipango na wasome.
Awali akimkaribisha makamu mkuu wa chuo hicho, mkurugenzi wa mipango na maendeleo na mratibu wa mafunzo hayo Saidi Panga ameeleza kuwa mafunzo hayo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huo kwa mabadiliko ya kiuchumi HIT, hasa katika eneo la kuwajengea uwezo wahadhiri kwa kuwapatia mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi.
Mbalimbali waweze kupata fursa sawa ya kuendelea kufanya jukumu la kwanza ambalo ni kufundisha. Kwa hiyo mafunzo haya ambayo yatawajengea uwezo katika mbinu bunifu za kufundisha, lakini yatawajengea uwezo katika kutumia majukwaa ya TEHAMA, yatalenga kuhakikisha wahadhiri popote watakapokuwa na kwa wakati wowote watakuwa na uwezo wa kutekeleza jukumu lao kuu la kufundisha.
Kwa upande wake, mkufunzi msaidizi wa chuo hicho Musa Sadika amesema kuwa
Kuna faida nyingi kwa mimi kama mwalimu, kwa mimi kama mkufunzi, kwa sababu kwanza inanifanya niwe comfortable. Kiukweli kama mkufunzi nina majukumu mengi, nina majukumu ya kusimamia research, nina majukumu ya kazi za consultants, nina majukumu ya kufundisha at the very same time. Sasa unakuta wakati mwingine nabanwa na muda, lakini kupitia mfumo, ndani ya mfumo, mfumo unaniwezesha kuupload notes, mfumo unaniwezesha mimi kuupload videos, mfumo unaniwezesha mimi kuupload tutorials, mfumo unanipa mimi muda wa kufanya yale majukumu yangu mengine, kwa sababu at a time mwanafunzi anarudia mfano video, anaipitia video, mimi niko naendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo ni mfumo ambao unakuja kwa faida nyingi kwetu sisi walimu na pia kwa wanafunzi. Tuna wanafunzi wana uelewa tofauti. Kuna wanafunzi katika kujifunza kwake anajifunza taratibu. Sasa mfumo, mwanafunzi atakuwa ameangalia video saizi, hajaelewa kitu, lakini ana second chance, ana opportunity nyingine ya kuplay video na kujifunza tena.